Wetu wa leo unasema nguvu ya uvumilivu. Uvumilivu ni nini? Ni uwezo wa kustahimili, kuhimili changamoto na majaribu na mateso au kucheleweshwa kwa matokeo. Mtu anaposema ni mvumilivu, maana yake anasema ana uwezo wa kuvumilia, kustahimili changamoto anazokutana nazo, ziwe kwenye ndoa, ziwe kwenye jambo lolote. Kuhimili changamoto inahitaji uvumilivu. Haijalishi miaka imeenda, aliyebeba uvumilivu, uvumilivu utampa kustahimili, utampa kusema subiri. Nguvu iliyopo ndani ya uvumilivu inakupa changamoto, lakini uvumilivu unapooza changamoto. Huwezi kuvumilia kama una nini? Tarajio. Tunavumilia kwa sababu tuna tarajio kwamba hili litaisha, hili litaondoka, na kwa sababu litaondoka, neema ya kuvumilia ndiyo itakayokupa ushinde changamoto. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 26 mstari wake wa 3 inasema,
Nasema hasa kwa sababu
hasa kwa sababu
wewe unajua sana desturi
wewe unajua sana desturi na maswali yote walionayo Wayahudi, kwa sababu hiyo nakuomba unisikilize.
na maswali yote walio nayo Wayahudi. Kwa sababu hiyo nakuomba unisikilize kwa uvumilivu.
Unisikilize kwa nini? Kwa uvumilivu. Kwa kuwa wewe unajua maswali walionayo Wayahudi, kwa sababu wewe ulikuwa Farisayo, ulikuwa mwandishi, ulikuwa mjuzi wa mambo ya Kifarisayo, unajua shida iliyoko huko, unajua maswali yaliyoko huko. Tunaomba tusikilize vizuri, lakini tusikilize kwa nini? Kwa uvumilivu, kwa sababu kuna mambo mengine sisi hatuyajui, wewe unayajua. Amina. Kuna mambo mengine wewe unaweza kustahimili, tafasiri ya neno hili. Kuna mambo mengine wewe unaweza kustahimili, kuna mwingine hawezi kustahimili. Kuna mwingine anaweza akaondoka, wewe usiondoke, kwa sababu uvumilivu tumetofautiana. Kuna uvumilivu mwingine ana, lakini mwingine anayo. Nisikilize kwa makini, kwa sababu kila mtu amepewa moyo. Wengine mioyo yetu midogo, wengine mioyo yetu mikubwa. Na kama moyo wako ni mkubwa, una uwezo wa kubeba vitu vikubwa. Kama moyo wako ni mdogo, uwezo wako wa kubeba vitu vikubwa huwezi. Na leo makanisa, watu wanahama makanisa. Kinachohamisha makanisa ni roho ya nini? Roho ya uvumilivu. Ameshindwa, amefikia wapi? Mwisho. Amenyosha nini? Amenyosha mkono. Katika Biblia umefeli mtihani. Amina. Biblia inasema atakayevumilia mpaka wapi? Ndiye atakayefanya nini? Ndiye atakayeokoka. Kumbe pale pale unapokutana na majaribu, heri ulioyaanza kuliko utakayeenda kuyaanza. Maana ulioyaanza ni rahisi kuyamaliza kuliko yale unaenda kukutana nayo. Yanaweza kalipua moyo wako mara mbili ya yale uliyoyaanza. Bora ubaki kwenye hilo hilo. Wengine wanasema mimi niko hapa kwa sababu ya watoto, lakini si kwa sababu ya mahusiano, si kwa sababu ya ndoa. Usikae kwenye nyumba ya mtu kwa sababu ya watoto. Kaa kwenye nyumba ya mtu kwa sababu umebeba tunda la uvumilivu. Na ukibeba kwenye tunda la uvumilivu utapewa taji ya uzima ukifika huko kwa Baba. Baba atakupa taji ya uvumilivu. Watu watapewa taji la upendo, watu watapewa taji ya fadhila, watu watapewa taji ya utu wema, na wengine watapewa taji la upole. Sema amina, haleluya. Ukiwa mpole utapewa taji. Zingatia upole, maana upole nalo ni tunda kama matunda mengine. Naweza mimi sio mpole, wewe uliye mpole, tuliza ghadhabu yangu mimi. Amina. Ndio maana kwenye nyumba Mungu hawezi kuwapa wote wakali, lazima Mungu achanganye wale wote waliovumilia taabu na mateso, wanaishi maisha ya furaha. Hakuna mtu aliyeishi maisha ya furaha ambaye hakuwahi kuvumilia.
Usiliache kusudi la Bwana, usivunjike moyo, usinikatie tamaa. Mwambie usinikatie tamaa, bado mimi ni chombo cha Bwana, naweza nikawa mtu. Bado mimi ni chombo cha Bwana, naweza nikakufaa baadaye. Wakati mwingine wanaotuumiza ndio wanatupa namna ya kuomba na mabili ya kuandika. Wanaotuumiza ndio wanaotupa hatua ya kuendelea mbele. Usipoumizwa huwezi kusogea. Kubali kuumizwa usogee, kubali kuumizwa ufikie kwenye ndoto ya maisha yako. Ukitaka mteremko, ukitaka kupendwa, zama hizi sio za kupendwa, zama hizi za kuumizwa. Anayeumizwa akikubali kuumizwa akabeba sugu ya maumivu, huo ndio ushindi wako. Sema amina, haleluya. Kuna watu wanasema hivi ni jamaa tunaliumiza lisikii. Sema sio sisikii, ninawapuuza. Sio kwamba sisikii, ninawadharau. Sio kwamba sisikii, ninajua thamani ya uvumilivu. Haya, sijui kama naongea na mawe, naongea na watu, sijui kama naongea na wenye nafsi, ninaongea waliokufa. Sikiliza, katika swala la uvumilivu inahitaji sana msuli wa kujua ni nani aliyekuweka kwenye jambo hilo, nani aliyekuweka. Unajua shetani anachojua namba 4, anajua wewe nini kinachokutoa kwenye eneo. Kama ni maneno, maneno ya kutoa kwenye eneo. Haleluya. Na mtu anayeumizwa na maneno, hebu jiulize, kama maneno angekuwa anaumiza, ungetoboka? Si ungebaki kama chekecheo? Kama ungekuwa natoboa toboa kama vyuma, ungekuwa mtu. Kilichotupa tusitoboke ni nini? Nguvu. Hebu kunja nguvu ya usema nguvu. Uvumilivu ni dawati la mahojiano. Uvumilivu ni meza ya busara. Hautanielewa kwa sababu hutaki kuelewa. Uvumilivu ni meza ya nini? Ya busara. Anasema mwite busara, busara naye atakusemesha jambo. Haleluya. Mwite uvumilivu, uvumilivu naye atakutia nguvu. Haleluya. Penda sana hii mistari iko kwenye Biblia. Sema amina, haleluya. Sema mwite hekima, mwite busara. Hawa watu wanasalimiana. Aliye na hekima nayo busara, aliye na busara nayo hekima, aliye na hekima na moyo wa upendo, aliye na moyo na moyo wa uvumilivu. Maana yake hivi vitu vinashainiana, na mtu wa aina hii huwezi kumtoa kwenye kanuni hiyo. Na ndio maana aliyewekewa kanuni hiyo, ukimletea kanuni nyingine anaona kama unampoteza, anaweza akataka kuhama kwa sababu unamtoa kwenye kanuni aliyoizoea. Maisha ya anayetaka kutembea na Mungu lazima aingie kwenye dawati la mahojiano. Haleluya. Anasema njoni tuseme sane, eleza mambo yako upewe nini? Haki ya. Hiyo ni dawati ya mahojiano ama sio dawati ya mahojiano? Naongea na wewe. Hiyo ni dawati ya mahojiano, sio dawati ya mahojiano? Anasema njoo tufanye nini? Tuseme sane, eleza mambo yako upewe haki yako. Maana yake dawati hii inahitaji mtu wangapi? Watu wawili, sio watu watatu, sio watu wanne, sio 10. Ni mtu na mtu, Mungu na mtu, wakae kwenye dawati, umweke chini, akuweke chini, umwambie haya maisha siyataki, na kama hutaki mimi narudi nyumbani, kurudi miogo, ninarudi kupiga ndumu. Haleluya, narudi kupiga. Mwingine akasema wewe unamtishia Mungu kwamba unarudi duniani. Mimi nasema kuna watu hawajui kanuni ya Mungu. Anaweza kama mtu anahubiri amebeba dini, hajabeba Yesu. Yesu anasema njoo tu ojiane, uje unikumbushe. Haleluya, ukinikumbusha ninajua unachokitaka, kusudi langu nataka nini. Mungu anaweza kama umeliona, lakini anataka kusikia mimi nina akili, nina uelewa wa kiasi gani. Haleluya, nina ufahamu kiasi gani, nimepevuka kiroho kiasi gani, nimekomaa kiroho kiasi gani, ninayajua ya mbinguni kiasi gani. Ndio maana tunachunga makanisa ambayo tuna washirika ambao ni washirika hawataki kukua, hawataki kubadilika, hawataki kujua kubadilika kwa kanuni. Mungu habadiliki, lakini kanuni zake zinaweza zikabadilika kwa mtu. Anasema Mungu anaweza kusema utakufa, lakini akasema ukamgeukia
Ukamwambia Bwana, kumbuka nilifagia madhabahu kanisani. Ukamwambia Bwana, niongea peke yangu, unanishangaa tu, unanishangaa tu, unanishangaa tu, unanishangaa tu kama nimepotea mlango, lakini najulia kama Bwana yupo kwa ajili yako. Unasema unaweza kufika mahali unasema, Mungu kumbuka nilifanya kazi kanisani, hata kama umesema nitakufa, kumbuka. Nageuka nasema, kumbuka nilifanya 1, 2, 3, 4, 5. Mbingu zinakuzumu. Hebu sema mbingu zinanizuru, mbingu zinakuzumu, zinakuvuta uwai. Malekesa huyo hapa. Ni kweli ulifagia, ni kweli ulikuona wanaume wako. Sema malaika, mnamwona? Tulisema anafanya nini? Tulisema anakufa. Mwambie tunamwongezea miaka 15 ya kuishi.
Pigie Yesu makofi na vigelegele. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu wewe mwenyewe unapofanya vya Mungu unaweka kumbukumbu. Namba 5, aliye na uvumilivu huwa anatunza maumivu ili baadaye yageuke kwa mtaji.
Aliye na uvumilivu anatunza maumivu yasisikike kwa mtu aina yoyote, ili yageuke kwa nini? Kuwa mtaji. Tunza maumivu, usipoteze maumivu.
Usimsimulie mtu maumivu yako, yatunze, baadaye yatageuka kwa nini?
Kuwa mtaji. Haleluya. Mimi nimepitia mambo mengi sana. Nimechomwa na vitu vyenye ncha kali, wameniburuza, wamenifanyia ziada. Kijijini nilitaka kuoa miaka hiyo,
Tunao watoto wakubwa tu, lakini wakati nataka kuoa nilienda kwa mama mmoja, nikamwambia nimempenda mwanao,
na kipindi kile tulikuwa tunatumia nimeotesha, na mimi nikaona kanisani wanasema wameoteshwa, na mimi nikasema kama ndio njia hii, kwa hiyo na mimi niseme nimeoteshwa.
Nikawa nimempenda binti
mmoja nzuri sana na macho kama ya gorori,
nikapenda sana yule mwanamke, labda Joyce nisingemuoa. Kapenda sana mwanamke, nikaona njia ya kwenda kwa mchungaji kusema
nimefunuliwa. Bali kuna wakina Sagwi wamesema wamefunuliwa, wakina Ngetile wamesema wamefunuliwa,
wakina nani wamesema wamefunuliwa, wakina Mambongo wamesema, watu wananisikiliza. Yaani huu mtandao nikiingia hewani tu, kijiji chote cha nyumbani wananifuata, na wengine wako Dar es Salaam. Leo tuna harusi hivi, wako wananifuatilia. Si ni kweli? Mkomenti hapo sasa, kwa sababu nami nikasema hivi, kama Angetile amesema amefunuliwa, Sagwi amesema amefunuliwa, Mambongo amesema amefunuliwa, Juma Mambandere amesema amefunuliwa. Tunamkumbuka yule ambaye tunasema alikuja hapa amechoma choma kama tuna umri mmoja, yeye kama babu, mimi kijana. Sasa mlimuona hapa alikuja hapa naye akasema amefunuliwa, na wote mchungaji amesema ufunuli wenu ni wa kweli, wakaozeshwa.
Mimi nami nikamwendea mchungaji Mwandemera, Mwandemera, mmefunuliwa.
Amesema mwana, nikamtaja.
Anasema
haya mapepo. Mapepo ndio mwanzo wa kuacha wokovu
wa kijijini.
Yaani wote wamesema Mungu, mimi tu ndo mapepo. Nimeyatoa wapi mapepo? Nasema na wana kanisa lenu na Yesu wenu na mke wenu. Naondoka dunia. Nikaanza kunywa pombe sasa. Nikaanza kucheza muziki inde moni. Unamjua inde moni? Cheza sana, kunywa pombe, piga ulaya, kufa kwake. Fanya kila aina ya anasa.
Msinijue, nisiwajue.
Na beba naenda mpaka kwa wanione, sio kwa kificho. Yesu simtaki. Lakini sikiliza, Mungu akikuochi, Mungu akiwa na kusudi na wewe, kokote utakakokuwa, kokote utakakokwenda, jifiche wanapoweza kujificha. Kama kusudi la Bwana la kumtumikia bado liko kwako, atakurudisha tu kwenye mikono yake na utakuwa mtumishi wake. Ndio maana mimi nina kila aina ya starehe, hakuna starehe ambayo sijapiga. Nimevuta bangi, nimekunywa ndumu, Ananiambia nini kwa Yesu? Utajitoa kwa Yesu. Wewe wokovu wako wa babu na babu ni wokovu. Ndio maana hata mambo ya Mungu nione. Unaweza ukaachiwa huduma hapa ukawa unatoa macho juu uende mashariki, uende magharibi, kwa sababu hutaki kumlingana Mungu.
Amina. Vya Mungu vinatafutwa. Sema
Glory. Vya Mungu vinafanya nini? Vinatafutwa. Kwa mimi nimekuwa shuhuda. Kuna watu wanazidi kuokoka kijijini. Kuna wengine wamekuwa wachungaji wamenipigia simu na watakuja hapa. Kuna timu inajipanga kuja kuambia washirika kwamba huyu mnamuona hapa hakuwa mtu wa kawaida. Yesu amembadilisha, Yesu amemgeuza. Lakini kilichonibakiza kwa Yesu ili nisirudi kule nilikotoka, nguvu ya nini? Ya uvumilivu.
Nataka nikufundishe nini mpendwa? Nataka nikufundishe nguvu ya uvumilivu inavyoweza ikakuweka sawa kukataa kitu ambacho ulikuwa unakitaka. Pamoja kinakuja kama kinakuja, lakini unasema no, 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 no. Kuna kipindi fulani miaka ya nyuma niwahi kushtua, sio kumwambia mtu ndio nafunguka leo. Nimeenda, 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 nilikuwa nimefika wakati kasikia kiu. Na nilikuwa namwambia kijana mmoja, nikasikia kiu. Nikaenda katikati ya wahuni wenzangu kule Tandale kule kuna uwanja mmoja kule Lasco, uwanja wa Lasco. Wewe ulikuwa unakaa mtaa kule. Kule chini unatokea hapa Mtongoli, unatokea wapi pale? Kile kundi pale najua mpaka leo nasema oya pastor, oya pastor, unashtua tena, oya kwamba nilishahama huko. Haleluya. Nilikuwa namwambia rafiki yangu, nasema rafiki yangu Mathayo, ili upone usirudi tena kule. Mwenzako aliwahi kushtua. Hapo niliposhtua nikarudi kwa Manjejere. Manjejere akasema, wewe umetoka wapi? Sema, nilikuwa hapa. Akasema, umetoka wapi? Nilikuwa hapa hapa. Umetoka wapi? Nilikuwa hapa. Baba umetoka wapi? Akasema nilikuwa hapa. Wewe uko Alaska wewe? Akasema, ah, umenionaje? Nimekuona. Ah, sema ni kweli baba, nimeshtua nikawa usirudi. Kwa nini umeshtua? Sio niliwafuata. Sema usiwafuate tena. Akanisomea kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 6. Hebu mtu mmoja nisomee mstari wa 14. Tuone.
Msifungiwe nira pamoja
Msifungiwe nira pamoja na wasio.
amini kwa jinsi isivyo sawasawa.
Endelea na wewe unakuwa.
Kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi?
Pana urafiki gani kati ya haki na uasi?
Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza?
Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza? Endelea.
15 inasema tena pana uunganifu gani
Pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliari?
kati ya Kristo na
Beliari yumo mpaka humu ndani.
au yeye aaminiye
Yeye si anayeaminie ana sehemu gani pamoja na asiyeamini?
ana sehemu gani pamoja na yeye asiyeamini? Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu?
Pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu?
Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu,
Kwa maana sisi, yani mimi na wewe, tu nini? Tu hekalu la Mungu aliye hai.
tu hekalu aliye hai. Kwa maana Mungu ya kwamba
Kwa maana Mungu, kwa maana Mungu amefanya.
kwa maana Mungu alivyosema ya kwamba
Kwa maana Mungu alisema ya kwamba nitakaa ndani yenu na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao,
nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu.
Nao watakuwa watu wangu.
Kwa hiyo tokeni kati yao mkatengwe nao, asema Bwana, msiguse.
Kwa hiyo tokeni kati wapi? Ngoja, tokeni wapi?
Tokeni kati yao,
Sio na Biblia wewe mbona useme tokeni wapi?
kati yao mkatengwe nao.
Mkafanye nini? Tokeni wapi sasa? Utoke wapi? Utoke wapi? Kila mtu kwa sehemu yake, utoke wapi? Useme kile ulichokuwa unakifanya, natoka leo. Toka katikati, hata kama aliwahi kukuumiza, toka katikati yao. Kwani kuzaa na mtu lazima kuoe? Lazima kuoe. Lazima kuoe.
Hapana.
Kwani lazima urudie ndumu? Na ikiwa unasikia. Kwani lazima urudie ndumu?
Hapana.
Toka katikati. Kwenye eneo gani?
Kwenye ndoa.
Kwenye uchawi nao toka. Haleluya.
Ulikuwa unafanya fanya hivi, fanya nini? Acha. Na kwenye umbea
Utoke, sio wewe lakini.
Biblia imesema yaache magugu na ngano yakae
pamoja. Shenzi kabisa wewe. Kwani Mungu alikuwa anasemesha kwa namna hiyo? Alikuwa anasemesha kwa namna hiyo?
Toka kwenye mazingira hayo, kwenye eneo hilo, sio gugu na ngano mkae pamoja. Mtu akikuletea fyoko fyoko mfyokoe. Haleluya. Mwambie usiniletee nini? Usiniletee sababu hapa. Mimi na Yesu, Yesu na nani? Na mimi. Sema amina, haleluya. Kama naongea na wewe, sema umepigwa kati kwa sababu umekugusa penyewe. Leo upone kwa jina la Yesu. Sema amina, haleluya.
Leo nataka niwe nahubiri Injili, sitaki maneno maneno yenu.
Amen.
Sema amina, haleluya.
Wangapi wanataka kwenda mbinguni? Wangapi wamejisajili kwenda mbinguni?
Injili moto moto kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Sema amina, haleluya. Sema amina, haleluya.
Badilika, geuka, acha, rudi kwa Yesu. Yesu apate kukutumia.
Haleluya.
Biblia bila kukata tamaa au kuacha kufanya
aliyokuwa anayafanya mema. Mungu anataka uvumilie.
Subira
ni tabia. Amina.
Uvumilivu Ninachokataa kuondoka kwenye position
ni tabia. ya uvumilivu.
Ukiondoka kwenye position ya uvumilivu, hakuna kitu utakachotoboa. Uvumilivu ndio kila kitu. Kwa walimu lazima uvumilivu, kwa watu wa lazima uvumilivu, kwa majirani lazima uvumilivu, kwa makwaya wenzako lazima uwe ni mvumilivu. Mwingine tu anakukanyaga bila sababu, anafanya kama anacheza step, kumbe anacheza step kwenye miguu yako. Sema wewe mbona, anasema ah, utajijua. Na mtoto kwenye step hapa. Anasema usipokuwa mvumilivu, unasema mwalimu,
mwalimu, mwalimu, usinipange na furaha. Ananikanyaga.
Anaweza kucheza tu lafu.
Amina. Na washirika tunapenda sana kuchezea na nini? Lafu. Kwa ajili ya kuua kipaji cha mwenzako. Ukiona mtu anakuchezea lafu, usijibizane naye. Kaa kwenye uvumilivu. Nasema na mtu si ndio? Nasema na mtu si ndio?
Ukiona mtu anakuchezea lafu,
usibebe bango la kushindana naye. Mwambie Bwana nipe nini?
Nipe uvumilivu. Hivi nalo nitapita. Mbona jana nilipita? Hivi nalo nitafanya nini? Nitapita. Nimepigwa ngumi.
Sema asante Yesu. Akiniongezea ya pili sirudishi, lakini nitamwambia acha kunionea.
Sio kwamba akinipiga shanga kushoto, geukia na nini? Na kulia.
Uvumilivu unakwambia usirudishe.
Acha Mungu akutetee.
Sema amina, haleluya.
Uvumilivu ni sifa muhimu inayomsaidia mtu kubaki
mwaminifu kwa Mungu licha ya kupitia kwenye majaribu.
Yakobo sura ya kwanza mstari wa 3 na wa 4.
Mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi.
Ndio.
Saburi na iwe kazi kamilifu, mpate kuwa wakamilifu, watimilifu, bila kupungukiwa na neno.
Bwana Yesu asifiwe. Anasemaje? Kwa maana mnajua ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta nini? Huleta saburi. Na saburi iwe na kazi kamilifu. Amina. Saburi. Saburi ni hali ya juu ya uvumilivu. Amina. Ili uwe na saburi, lazima hiyo saburi iwe na kazi timilifu. Siku moja nilikuwa nimetoka nyumbani na kuja Gongo la Mboto, miaka hiyo nikiwa mwinjilisti. Nimefanya kazi sana za Mungu kwa uinjilisti. Sasa nimepanda gari kutoka Mwananyamala nikashukia kipindi hicho, miaka hiyo gari lazima za Gongo la Mboto zipate Buguruni, si ndio? Nafika Buguruni nikapanda gari za Gongo la Mboto. Nikapanda pale tukatembea, tumefika hapo Tazara. Nilipofika pale Tazara akaingia jamaa mmoja. Alipoingia yule jamaa akanisogelea, lakini naona kama ananuka nuka pombe. Akanisogelea, mimi nikisogeza mguu naye anasogea, na mimi nikisogeza mguu naye anasogea. Nimeshikilia Biblia yangu mkononi.
Akanisogelea, akanikanyaga, akanisigina we,
akatoa mguu. Mimi huku chini nafikiri kama funza. Wewe wale kama nafunza unaelewa. Huku kama funza. Mimi nafanya sasa. Nafanya kuvua kiatu, siwezi kuvua. Nimefika pale akarudia.
Ufunuo. Tumeenda, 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 tumeenda. Tumefika pale karibu na Banana, akarudia tena, akanisigina. Nikasema hivi, wewe, akasema shut up, nyamaza kimya. Unajifanya kiherehere, umeshikilia Biblia, kumbe hata uvumilivu huna. Hey. Akasema wewe, Yesu anasema samehe saba mara ngapi? Mara 70. Mimi ukanyaga mara tatu tu, nataka kupiga kelele.
Nikasema, nikanyamaza kimya. Nikasema Mungu, mimi sikubali, mimi sikubali. Lazima niinulie Mfilisti huko, lazima niinulie Myebusi mwenzie.
Mungu, sishuki mpaka nione ujamaa.
Mimi simpingi, lakini sishuki, amenishinda kwa hoja. Gari ikaendelea, tukafika pale,
Tukafika pale Ukonga, so akamkanyaga, na mimi nataka kushuka kituo cha mbele cha Mombasa. Akamkanyaga Myebusi mwenzake, asema wewe usione mimi kama mlokole mshamba. Akasema fyu, makofi fyu, nasema ongeza la kwangu, piga la kwangu na mimi nifidie. Ongeza la kwangu, maana umenipiga, maana mimi siwezi. Nikafika na chechemea hivi kanisani, mchungaji mbele anamuuliza kwa nini? Sema
Bwana, sasa nimekutana na Myebusi amenisigina huko chini, sijui kiatu kinafanana. Na mimi nivue niangalie kwekundu. Nataka kuzungumza nini? Mlevi ananiambia umebeba Biblia kiherehere tu, kumbe hata uvumilivu huna. Umebeba Biblia. Unajua kilichoandika huku kimesema samehe saba mara. Mimi nimekukanyaga tu mara ngapi? Mara ungekuwa wewe ungesemaje mteule?
Anaweza kupingwa huyu kweli? Alichohubiri si ni chenyewe. Yesu amesema samehe mara ngapi? Hey. Ha. Kuna watu wanaenda katika maisha yao wanajua wanachokifanya.
Pointi yangu ndio nilikuwa nasema hicho. Amen, haleluya. Yaani pointi yangu ni hiyo ya mwisho kumalizia. Kuna watu wamekuja kwako wanajua wanachokifanya. Usipokuwa mwangalifu utapoteza. Je, tunamtaja Mungu katika kweli? Na Mungu akubariki kwa neno lake.